Usikii mazee, nimecheki madam fulani yako hapa anaitwa Rosanna, mwenye kuna time mpaka alipelekangwa kwa mochari watu wakisemanga that amegenya, lakini madam mwingine mwenye alikuwa amekuja kutolewa mtoto wake aka notice that yeye ana breathe. Unanipata? Na hapo sasa ndio penye akachukuliwa akarudishwa pande ya hospitali, na saizi vile tunabonga ndiye alikuwa anapeana hiyo story. Imekumekia sense? Aya, wewe unasikia aje? Kuna madam ako hapa anaitwa Rosanna. Na Rosanna ni mtu mwenye alichapwa na bwana yake. Vile bwana yake alimchapa, alidhani that Rosanna amegenya, na saa bwana yake yeye mwenyewe akafanya nini? Akajigenyesha. Sasa wewe unaweza kaa hivi unashangaa, mbona huyu bwana yake anaweza kuwa anataka kuchapa huyu madamu wake mpaka agenye. Wewe unasikia sasa, huyu madamu anaitwa Rosanna alitoka shughuli zake akakuja mtaani akapata huyu bwana yake na demu mwingine kwa bedi yao matrimonial. Mpaka hapo tuko sawa. Na Rosanna ni mtu mwenye ako na mtoto. Sasa yeye anauliza aje mzee wake, we mzee, namna gani mazee unaweza leta mpoa mwingine kwa bedi yetu na sisi tuko na watoto, na unajua vile hapo sasa ni mambo za mila. Unajua vile hapa hivi mazee mtoto wetu pia anaweza anza kugonjeka. Hapo hivyo tu kwa ile confrontation, ule madam sasa mwingine mwenye sio Rosanna akajitoa akaingia ingia, sikabaki bwana na bibi yake saa vile inafaa. Wakabonga wakabonga, huyu mzee akasema wacha mimi niingie ingie mahali, lakini nitakaa masaa ingine. Sasa huyu bwana before aende akaambia bibi yake amsaidie na file, ile file ya kunyoa kisu. Unanipata hapo? Watu wa Ucha najua mwezi float kwa hii story kama hapo hivyo kwa file, si ndio? Unanipata? Then bado apart from file akarudi akaitisha container yenye ilikuanga ni container ya mafuta ya taa. Unanipata? Akatoka akaishia. Sasa vile huyu mzee ameenda, usikii saa mazee ameacha familia yake wakikuwa njaa. Ikafika mahali akarudi. Sasa vile alirudi, amini usiamini mazee, alirudi akasema that mahali imefika, anataka agenyeshe bibi yake na pia yeye ajigenyeshe, ndio bibi yake asiwahi ambia watu ile story yenye alimpata akifanya mwanzo ile ya kukuwa na demu mwingine wapi kwa bedi yake. Huyu bibi akamwambia Rosanna that we mzee, kama hivi ndio umeamua haina ngori, lakini mi bora mtoto wangu, hata kama utanigenyesha mazee, watoto wangu naomba wasisafe. He, usikii sasa huyu mzee alisikia hivyo bana, amini usiamini, akamkata mkono ikadunda, akamkata macho, he, deep huko hivyo ndani. Aya, kwani basi hajamkata kwa tumbo, intestines zikaanguka, akamkata kwa shingo. Hey, na bado saa akamkata kwa mguu. Nasikia story na akamdislocate huku hivi kwa joints zake. Sasa hapo ndio penye maneighbors wake sasa huyu madamu akisikia akipiga nduru, wakakama wakamchukua wakampeleka Maua Hospital. Unanipata? Na sasa after sasa vile alitoka Maua Hospital huko sasa ndio penye wakarula utamegenya. Ndio sasa alitoka mochari akawekwa cotton wool kwa any part yenye kulikuwa na nini na opening. Then sasa ndio ule madam sasa ule mwenye alikuwa amekujia mtoto wake, ule dem sasa akikamtolewa mwili yake akaona ni kama huyu mwenye ako hapa roho yake ina pump. Sasa akachukuliwa akaenda akatolewa hizo macotton wool zenye alikuwa nazo, na vile tunabonga saa hizi ako fiti.